Naitwa Prophet Francis Elia Musa, ni mwanaharakati wa haki za binadamu. Niko kwenye taasisi ya Sela inayohusu haki za binadamu. Kitu ambacho nataka niongelee hasa cha msingi ni kuhusu kama sisi wachungaji, watumishi wa Mungu, kwa ajili ya utaratibu wa usajili wa makanisa. Ninaomba serikali ifanye utaratibu wa kwamba sisi tunapokuwa tunahitaji kusajili makanisa, basi tunapokuwa tunanyimwa au kusitishiwa, kuwe na sababu ya msingi ya kwamba tunasitisha huduma ni kwa sababu gani. Nimesikia taarifa ya kwamba Mchungaji Mbarikiwa amefungwa miaka 3 kwa sababu alikuwa hana usajili. Lakini nimejaribu kufuatilia nikagundua kwamba alifanya prosesi zote za usajili, lakini baadaye jumuiya au Wizara ya Mambo ya Ndani wakatuma barua ya kusitisha lile zoezi la usajili kwake na kwamba asimame asifanye ibada. Kitu ambacho mimi nasema ni kwamba tunaiomba serikali katika ile barua ambayo nimeiona haijasema tunasitisha ibada au tunasitisha zoezi la kumpa kibali kwa kosa gani. Kwa maana viongozi wa kidini au viongozi wa kiroho, iwe ni msikitini na makanisani, ni kwa ajili ya kusaidia wananchi kuacha uovu, kuwafundisha watu neno la Mungu kuacha uovu. Sasa inapotokea kwamba tunasitisha huduma, tunasitisha taasisi kwamba isipewe kibali cha usajili, kuwe na sababu maalum ya msingi. Je, kuna uvunjifu wa amani? Je, kuna watu kupigana kwenye hilo eneo? Je, kuna mtu anatukana watu? Lakini kama vitu kama hivyo hamna, tunaomba serikali itusaidie na viongozi husika waweze kusaidia katika jambo hili la kwamba watu wasifungue makanisa au kusitisha makanisa, watu wasiendelee kuabudu. Lakini nasema hilo baada ya kupata taarifa ya ndugu yetu Mbarikiwa. Siwezi nikajua kama ni Mungu ndo amemtuma aingie gerezani kuhubiri watu ili waokolewe, kwa sababu gerezani wanaingia watu wenye makosa na wasio na makosa ambao wamesingiziwa tu. Kwa hiyo kama ni Mungu amemtuma akahubiri Injili, hiyo namwachia Mungu kwamba akahubiri Injili. Lakini kama tu ameingia gerezani kwa sababu ya kusitishiwa huduma kwa barua iliyotolewa, bado serikali inatakiwa iangalie kwa ajili ya kumsaidia huyu ndugu yetu, mchungaji mwenzetu. Kitu kingine ni kwamba amefungwa wakati ameshapewa taarifa ya kwamba tunasitisha huduma, tunasitisha kuendelea na huduma pale, usiendelee na huduma, hatutakupa kibali. Lakini bado haipingwi kwa mwanadamu, kwa haki za binadamu, haipingwi kuabudu chochote anachotaka kuabudu. Na ndio maana kuna waganga wa kienyeji wanaabudu makaburi na mizimu. Kwa uhuru wa Watanzania tunaabudu chochote kila mtu anachotaka kuabudu. Kwa hiyo mtu kama yuko nyumbani kwake anaabudu, huwezi ukasema kwa nini unaendelea kuabudu. Swala tu ni kwamba isiwepo kwamba ni dhehebu fulani, kwa sababu dhehebu lazima umesajili unalipia. Na taarifa niliyoipata ni kwamba Mbarikiwa alikuwa amefanya prosesi zote, ilikuwa ni baki serikali kumpa registration ili aanze kulipia hadi mwaka hadi mwaka. Lakini usajili wa awali ile wa kutoa shilingi 10,000 kusajiliwa kuomba ilikuwa tayari, na mwenye mkuu wa wilaya alishaandika barua, na ndio maana hata Viongozi wa wizara hiyo wakatuma barua ya kusitisha, lakini wametuma barua ya kusitisha kwamba huduma isiendelee kwa sababu ambazo hazijaelezwa kwenye hiyo barua, ila tumepata taarifa hiyo na vilielezo ambavyo vipo kwamba tunakusitishia usiendelee na huduma hapo, lakini tungeomba ufafanuzi halisi kwamba Mbarikiwa amesitishiwa huduma pale kwa sababu zipi, ili kwamba ijulikane na watu wengine. Kuna wengi ambao nao hawajapata registration, wana vibali vya muda. Kwa hiyo serikali itufafanulie vizuri. Ndio hicho ambacho nimeona tu nielezee kwamba hatuwezi kuipinga. Tunajua kabisa maandiko ya Mungu anasema tiini mamlaka, maana yatoka kwa Mungu. Tunaamini kwamba ndugu zetu wa serikalini nao ni watumishi wa Mungu vile vile, lakini waliangalia hivyo kwa ajili ya usajili, kwamba inapotokea mtu anaomba usajili ananyimwa, basi kuwepo na sababu maalum ya kwamba sisi tunakunyima usajili kwa sababu pengine we ni jambazi, unatukana watu, unapigana. Lakini najua mtumishi wa kidini, mtumishi wa Mungu ni mtumishi ambaye anakuwa anasaidia jamii katika maendeleo yote. Mpaka hapo ninaamini Mungu atakuwa pamoja nanyi na kuwapigania katika jina la Yesu. Amen.